Unajua kuna watu, kuna mtu tu mnamwita ulimwengu. Najua anawasiliana na nyie wengi. Mimi siwezi kupangia rafiki. Siwezi kupangia rafiki. Ila mimi nilimblock mpaka kwenye channel ya YouTube. Yaani ipo na naingia kwenye channel ya YouTube ana comment asante mama, asante daddy, nilimblock channel ya YouTube ya Kikosi Kazi asiwe anaiona. Kwa ulimwengu ili aone channel ya Kikosi Kazi lazima atumie akaunti nyingine sio ya kwake. Na hajajutia chochote. Anasubiri nije nielewe nia yake. Anasubiri nije nielewe nia yake. Sasa swala ni hivi, kama kuna mtu kakataa watoto aliowazaa wa tumbo lake wawili, wa kike na wa kiume, miaka zaidi ya 15, wewe ni hawa kina ulimwengu hawa? Hawa. Huyu anaweza akasahau, asija kaisikia sauti yangu moja kwa moja kwa njia yoyote ya kuzungumza naye na kuwasiliana naye mpaka siku anakufa, mpaka anakufa. Kwa sababu ni dhahiri ulimwengu anaviashiria, anaviashiria vya kazi maalum juu yangu. Ile comment aliyo comment kwangu, ule ujumbe alionitumia, watu wote walio kwenye mchakato huu wa kuniumiza, ni lugha anayotumia. Manake ni lugha waliopangwa, ni lugha waliopangwa. Lazima wote waongee kitu cha aina moja. Kuna mahala wanakutana, hata mwingine atoke na Roho Mtakatifu wa wapi, kuna eneo wanalokuja kukutana linaloonyesha wote waliambiwa lazima mupite hapa.
Na niwaonye watoto wazee wa kuitana nyumbu na kutukana. Kumbukeni kwamba sikuja Kikosi Kazi kumfuata yeyote hapo kati ya watoto wote wa Mbarikiwa hapo. Nilimfuata Mbarikiwa na mama. Kwa nyewe wengine wote nyamazeni. Nyewe wengine wote msikomenti chochote hapa. Msikomenti chochote wala hata yawahusu haya. Unajua moja kati ya roho ambayo mmerisi ni kutukana hata bila kujua. Kwani unatukana hujui, kufafanua hujui, ni kutukana tu ndo unajua. Alafu unajifanya wa kiroho. Mungu, jina la Bwana libarikiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuja tu kufafanua kidogo kwa ajili ya maneno haya ambayo mchungaji wangu Baba Mchungaji Mwakipesile Mbarikiwa aliyoyaongea. Ukiangalia kwa undani kuna maneno kama pointi tatu nne kubwa. Alisema jambo la kwanza ni kwamba kama kuna mtu aliwakataa watoto wake aliwakuwazaa akafanya miaka 15 hawezi kuzungumza nao kwa sababu tu walimshauri ama walionekana kuambatana na watu ambao hawako sawa na baba yao. Sasa watu kama akina Ulimwengu wana uwezo wa kutengwa milele mpaka wa ulimwengu wakafa bila kuongea na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini jambo la pili amesema ulimwengu ni kama anajua, ni kama anachangia yote ambayo yanamkuta. Jambo lingine amesema yeye hawezi kawakataza watu ama awezi akachagulia watu marafiki. Na la mwisho alisema yeye aliniblock kwenye mitandao yake yote. Huyo anayezungumza hayo ndiyo baba yangu wa kiroho. Na uzuri ni kwamba hata baba wa mtu akiwa mlevi, jina baba waga halibadiliki, linabaki kuwa baba. Hata hawa ameshakufa, waga bado anaitwa marehemu baba yangu. Kwa hiyo yeyote utakayesikiliza hili mfikishie Pastor Mbarikiwa kwamba mimi bado namuita baba na nitazidi kumuita baba, kwa sababu mimi nilivyo leo ni matokeo ya elimu zake, na nilijibana sana sana huko nyuma nilipokuwa tu nikikumbuka kitabu cha Samueli kile ya kwanza pale kwa habari ya Daudi na Sauli. Daudi alipata nafasi nyingi sana za kumuua Sauli, lakini hata kama Sauli alikuwa na makosa, Daudi alisema siwezi nikainua mkono wangu kumpiga masi wa Bwana. Ndio maana pamoja na mambo mengi ya ajabu ambayo pasta anayafanya siku hizi, mi bado sijaongea lolote na sitaki kuongea lolote. Hata kama nimewekwa kwenye group la watu ambao wako kinyume naye ama wanampinga, lakini nina uhakika kama ningekuwa ninapinga klipu zangu zingekuwa tayari ziko wazi, kwa sababu wote tumebeba spirit yake, na spirit ya Mbarikiwa ni ile uwezi ukaona baya na unalinyamazia. Sasa nirudi kufafanua moja moja. Niseme hivi kwamba mimi kuto kuongea na pasta, alimadamu pasta sio Mungu, inaweza ndiyo ikawa na tatizo upande mmoja, yale maelekezo, ule msaada ambao labda ningekuwa naupata au tokuwepo tena kwa ukaribu sana, lakini mimi nina uhakika Mungu ni wa watu wote, kwa sababu amesema mtu huyu ndiye nitakayemsikiliza, mtu anayetetemeka ayasikiapo maneno yake. Kwa hiyo kuto kuongea na pasta ama pasta kuto kunipigia ama pasta kuniblock sio moja kati ya shida sana katika maisha yangu ya kiroho. Nitaendelea kwa sababu Mungu hayuko kwa pasta tu, Mungu yuko kwa watu wengi. Lakini jambo la pili, kama baba wa kiroho kubloki mtoto na kusema kwamba mtoto wa kimwili ni wa maana zaidi ya wa kiroho, hapo pia kuna tatizo. Yesu aliwahi sema hivi ya kwamba kuna mtu mmoja akasema, oh, heri matiti yaliyokunyonyesha wewe. Yesu akasema, na mimi nakwambia heri watu wanaosikiliza maneno yangu. Lakini akaenda mbali zaidi akasema, baba zangu na ndugu zangu ni hawa wanaosikiliza maneno haya ama maneno yangu na kuyatenda. Sasa hayo mengine ya huyo baba kuwatupa watoto wake sijui miaka mingapi, hayo pasta sijui, lakini si moja kati ya tatizo pia. Na mimi kushirikiana na watu kutaka kukuumiza, swali kwanza, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nina hadhi gani? Na pia nitakufikiaje? Tangu mtoto afe nikaribia umeshutumu kila yeyote aliyekwenda kinyume na wewe kwamba amehusika kwa kumuua mtoto. Ndio maana mara kadhaa watu walisema ni kweli kuongea wakati wa tukio kama hili ni jambo nzuri sana, lakini makini sana unapokuwa naongea na huku una huzuni, una hasira. Ndio pale Methali ya 10:19 anasema kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na mahovu, bali mtu anayeuzuia ulimi wake hufanya akili. Sasa ulianza kumshutumu kwanza Ramsi ambao ni babu yangu wa kiroho, ambao ni baba yako wa kiroho. Ulimshutumu Ramsi ukasema Ramsi amehusika kuua mtoto. Leo anakuwa mimi ndo nimehusika kuchangia mabaya yote yanayokupata. Pastor, vitu vingine vinaumiza. Vinaumiza, na ingekuwa heri unyamaze, kwa sababu sasa hata kama unatetea haki, kuna wakati mtu unaweza ukajiona kwamba una msimamo, unaongea mambo ya maana, kumbe ndo unazidi kwenda unaharibu. Maneno ya hata acha kuja, maneno yatazidi kuja. Kama Musa tu ameshakosea, lakini bado mwamba unatoa maji. Na pia niwaambie wana kikosi, msikilize neno linalotoka kwa pasta, msisikilize maneno yanayotoka kwa pasta. Maneno yanayotoka kwa pasta yatawagombanisha karibia na kila mtu. Nakumbuka mliwahi kuamriwa mumtumieni Ramsi video fulani kwamba yeye ndo aliua, wakikutana mbinguni watapigana, mkamtumia, mkatuma, mkaposti, baadaye mkaamriwa futeni. Sijajua Ramsi kama aliona kwa Facebook ama YouTube ya mtu yeyote kama alijisikiaje. Baadaye mambo ya Pascal Cassian hapa mkaambiwa fanyeni hivi, Pascal Cassian hivi, mkarusha tena, mkaamriwa toeni, mkatoa. Kwangu mkaamriwa mumbloki na vitu kadha wa kadha. Sasa sikilizeni neno la kutoka kwa pasta, sio maneno ya kutoka kwa pasta. Mambo mengi pasta anayoongea sasa yanachangiana na hasira ambayo yuko nayo kwa ajili ya kufa kwa wokovu. Tatizo ya mimi na pasta imetokea wapi? Nirudi sasa mwanzoni nianze kusema kwa nini pasta aliamuru mimi niondolewe kwenye kikosi kazi cha Injili, kwenye magrupu yote. Mimi nilikuwa nipo kwenye magrupu yote, magrupu ya kwenye WhatsApp, grupu za kwenye Telegram, zote za nyimbo, za ibada, za shuhuda, pote mimi nilikuwa nipo, kwa sababu nilikuwa ni mwanakikosi. Na mpaka sasa bado ni mwanakikosi, maana ukikosi ni damu, ni roho, wala sio nguo nini nini. Sasa kwa nini pasta aliamuru kuniondoa kwenye group ama kwenye kanisa la Kikosi Kazi? Nataka hapa nieleze hata kwa nyie ambao mko hapo kambini hata mjui, kuna wengine wanadhani nina makosa makubwa, labda nilizini, nilifanya nini. Hamna. Tatizo lilikuwa hivi, baada ya mtoto kufa, baada ya mtumishi wa wokovu kufa, tuliendelea hapo. Najua hata ukipitia kwenye klipu utakuta klipu nyingi zinazungumzia serikali nini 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 nini. Baadaye nilituma audio mimi, nikamwambia pasta, siku hizi na tunaomba utusaidie kuchanganya diet ya chakula. Unaongelea sana mambo ya hapo kwenu Tanzania, sisi wengine yanakuwa magumu sana kwetu, hatuelewi. Nilimtumia hiyo audio, akareply na maelezo mengi ya dakika kama 20 hivi. Baadaye kuna mtu fulani alikuja pale kwa pasta akamletea taarifa fulani, pasta akatoa clip. Nakumbuka alitoa clip ilikuwa Alhamisi kama sijakosea, ya miezi kama miwili ama moja na nusu imepita hivi. Mimi nikawa nimemtumia pasta audio. Audio yangu ilikuwa na pointi hizi hapa. Pointi ya kwanza nilionyesha kufa, mtu hawezi akafa kama Mungu hajaamuru hafe. Hata kama ni watu wanaowaisha watu, mtu anapata kibali cha kumwaisha mtu mwingine kama Mungu ameruhusu. Hii sija na maana kwamba tuwe tunakosa kulalamika mtu akiuawa vibaya, hapana. Nisema hivi, Wokovu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na Wokovu hajauawa kwa namna ambavyo unazungumza. Wokovu alikuwa ni mdogo, ajali iliyotokea ilikuwa kubwa. Na ukitizamia Wokovu alikuwa na madhaifu tangu utotoni. Hiyo ajali labda iliamsha vitu, ndio mimi nilivyosema kwenye audio yangu mimi. Na nukuu sasa audio hivi. Pointi ya pili nikasema, jambo lingine, Ni pasta, una makosa. Wakati mtoto wa mtumishi Gwakisa anakufa, mtumishi Gwakisa alitombokewa, na hata kama pasta alienda kuzika, ilikuwa ni chini ya maumivu makali ya mtumishi Gwakisa. Baadaye mtumishi wa wokovu akafa. Baada ya wokovu akafa mama mwingine akiwa leba. Kilichonikera mimi ni tangazo lililotolewa kwa ajili ya huyo mama. Kuna taarifa nyingine hapa lakini haiko serious sana. Mama fulani amefariki huko, Embu Betha nenda na akaenda, basi hivyo alitangazwa kama panya ndio ilikufa. Nimwambia hili pia sio jema. Nikamwambia kwa swala nzima la Gwajima, nikasema Gwajima sio rafiki yako pasta. Gwajima ni kama nyoka ametumwa Edeni ili kumdanganya mwanamke ili ale tunda. Nilisema hayo mimi. Nasikitisha sana. Watu ambao tulitegemea ni baba wa kiroho wanatongelea maneno kama haya. Inauma sana, inauma. Na ingekuwa kama sijatanguliwa na msingi wangu wa aina yoyote, ingekuwa ni anguko moja kwa moja la kiroho, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwenye Ibrania 13 ile mstari kama wa 7 hivi anasema tuwaangalie wale ambao wametufundisha neno la Mungu kwa usahihi, tukiuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, tuige imani yao. Tutaiga nini sasa hivi kwa kinachoendelea? Tutaiga nini? Walipambana vita vizuri, unakoendelea sasa hapajulikani. Alafu bado unasimama unasema bado una haki, bado una kweli. Tangu wokovu afe umetaja watu wangapi? Mpaka na mimi, mpaka na mimi. Swala huzuni sana. Tatizo moja ya pasta ni kwamba apendagi mtu akwenda kinyume naye. Lakini maandiko yanatuambia kwamba wachungaji ama viongozi sio watawala wa imani, ni wasaidizi wa furaha ya watu. Kwenye Wakorintho wa pili 1:24 pale, ninyi sio watawala. Sasa Pasta Mbarikiwa anataka atawale kila mtu, yani atakachosema kila mtu aseme ndio mzee. Hata Yesu alikataliwa. Hata Yesu alikataliwa. Haiwezi kawa hata kama unaonewa ndo kila mtu aongee kwamba unaonewa. Haikuwa hivyo, haijawahi tokea hivyo. Yaani kila watu wasimamishe vitu vyao. Mbarikiwa ameonewa, Mbarikiwa amna, sio hivyo pasta. Wataongea wale ambao wameuona huo uonevu na wengine bado wanatafiti. Mimi niliongea mara kadhaa wakati mambo fulani mabaya yalipotokea nyuma huko, niliongea kwa sababu sikuona ukakasi. Swala la mtoto kufa niliona ukakasi, ndio maana nilinyamaza. Ndio maana nilikushauri kinyume na ulivyokuwa nafikiria. Na niwaonye watoto wazee wa kuitana nyumbu na kutukana. Kumbukeni kwamba sikuja kikosi kazi kumfuata yeyote hapo kati ya watoto wote wa Mbarikiwa hapo. Nilimfuata Mbarikiwa na mama. Kwa nyewe wengine wote nyamazeni. Nyewe wengine wote msikomenti chochote hapa. Msikomenti chochote wala hata yawahusu haya. Unajua moja kati ya roho ambayo mmerisi ni kutukana hata bila kujua. Kwani unatukana hujui, kufafanua hujui, ni kutukana tu ndo unajua. Afu unajifanya wa kiroho. Unaweza ukawa unaomba sana, unaabudu sana, lakini ukabaki ni mwanadamu wa ovyo sana, wa ovyo sana. Nasikitisha sana sana. Pastor hapendi mtu akwenda kinyume naye, hapendi mtu akumshauri kinyume naye. Anapenda akisema jambo watu wote waseme ndio, watu wote waseme ndio. Mimi naweza nikasema ndio kwa jema, sio kwa kila jambo tu, hapana. Huwezi ukawa sahihi kila wakati. Wewe sio malaika pastor, hujatoka mbinguni jana. Hujatoka mbinguni jana, hapana.
Sema nini hapa? Wana kikosi, iweni makini sana, fuateni neno analohubiri mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, msifuate maneno anayoyaongea mchungaji Mwakipesile. Kwa nini? Kwa sababu maneno mengi ambayo anayoyaongea yanaweza yakawagombanisha na watu wengine hata bila sababu moja za muhimu. Kuna watu ambao mmetoka mnaenda kufa pamoja na Mbarikiwa, mnakosa kujua kesi inayomshika ni gani. Mimi niseme kwaheri kwa wote, na uhakika sitabaki tena na wana kikosi kazi kwenye simu yangu, na mimi wala siongee na yoyote pasta, wala hilo uliosema unajua wanaongea na mimi sio kweli. Aongei na mimi yoyote yoyote, aongei na mimi. Mi najua shida yangu moja ni niliongea tu kinyume na wewe, na hayo ndo ambayo hautaki. Hutaki mtu akushauri kinyume na unachoamini. Sasa pia mimi sio nyumbu wa kukaa nasema ndio kwa kila kitu. Wokovu ameuawa ndio, fanyeni hivi ndio, yeye ndio, mkamtukane Pascal Cassian ndio, msimtukane ndio, bloki ulimwengu ndio, amna. Kuna watu wazima hapo, kuna watu ambao wana familia zao, wana vitu vyao, wana akili zao. Sio kupelekesha tu kwa kila jambo, hapana. Ndio wapelekeshe watu kwa kuelekeza kutenda mema, lakini sio hata kwa mabaya, sio kwa mabaya, hapana. Pastor Mbarikiwa ambaye mimi namjua, Mbarikiwa ambaye mimi namjua, mimi nimehusika kumtesa, mimi ulimwengu, mimi nimehusika kumtesa Mbarikiwa, mimi. Nasikia akili imechoka sana, akili imechoka sana. Ifike mahali Kikosi Kazi tujue kwamba sisi sio miungu. Kuna wakati tunakosea. Niliona mlivyomwandama nabii wa ishara, niliona pia mlivyomwandama Mwakarambo, ila hakuna dhambi ndogo. Niona kina Sifa walitumia uongo mwingi pale kwa kujaribu kupata pointi, ila jamaa alikuwa makini sana kuwajibu. Pastor, ulianza mwendo vizuri, unapoelekea sipo. Mimi ni mtoto wako, na hutakuja upate mtoto ambaye ataongea haya hata siku moja. Mi sina kiburi. Nisikia mara ya kwanza nilivyoposti tu maneno fulani, ulisema si unaona ana kiburi, ana kiburi. Mimi sina kiburi, Pastor. Nimefanya mangapi mimi? Mimi nimefanya mangapi? Hata kwa upungufu wangu hivyo hivyo, Pastor. Kwa kweli haujakutana na tatizo kubwa, usijiite kwamba umeokoka. Neema Kristo iwe nawe. Amen.